Katika semina ya itifaki na hamasa UVCCM wilaya Nyamagana, ambako katibu wa CCM wilaya Nyamagana ndugu Vitalis Nakei amewataka vijana kuhamasisha wananchi kujitokeza katika daftari la makazi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Vijana ndiyo jeuri ya Chama cha Mapinduzi. Vijana ndiyo walinzi wa chama, wa viongozi na chama chenyewe. Ninapoona kuna vijana ambao wako makini kama hawa Nyamagana, sisi viongozi tunafarijika sana kwamba chama kiko salama na viongozi tuko salama. Sasa ninaomba nafasi hiyo mliokuwa naye ni nafasi adimu sana, muitumie vizuri. Maana mimi leo ukiniambia uwe kijana, ninapenda kuwa kijana lakini siwezi kuwa kijana. Haleluya. Sasa hiyo nafasi yako ya ujana itumie vizuri, ili kesho na kesho kutwa ukifika umri kama huu wa kwangu useme nilikuwa kijana, nilifanya mambo mazuri, nilifanyia chama changu vizuri, niliwafanyia viongozi wangu vizuri. Lakini nafasi yenu hii ya vijana, nendeni mkawahamasishe vijana wenzenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ifikapo tarehe 1 wawe wanaenda kujiandikisha katika daftari la wakazi. Ninyi muwe mabalozi, ili Chama cha Mapinduzi ipate kura nyingi, ni sharti iandae mtaji.
Katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana ndugu Ramazani Omari naye amegusia lengo la semina hiyo.
Semina yetu ya leo hasa imedhumunia katika kuwajuza katika majukumu yao, na tukizingatia katika kipindi hiki tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, na miongoni mwa majukumu ya Umoja wa Vijana ni kuwalinda viongozi wetu, kukilinda chama chetu, kuwasemea viongozi wetu na kupinga aina yoyote ya viashiria vya uvunjifu wa amani ndani ya chama chetu au kwa mali za chama.
Afande, lengo la kuzaliwa kwa chama cha siasa chochote sio kupiga yena yena, ni kushinda uchaguzi na kuunda dola. Ibara ya 5 ya katiba ya CCM inazungumza hivyo. Kwa hiyo lazima ujue historia ya chama chako ili uweze kukitetea na kukilinda, au sio? Ndio maana kwenye chama hakuna dhambi mbaya. Chana kadi tutakusamehe, ila saliti tu kama utasamehewa. Tunakufukuza asubuhi kupe. Ukisikia hakuna dhambi mbaya kwenye CCM au kwenye chama chochote kama usaliti. Kama nini?
Usaliti.
Kwa hiyo maana yake mko hapa kwa sababu ya chama. Chama ambacho kina malengo ya pamoja, nia ya pamoja, na ndio maana nyinyi wote mko pamoja.
Tunahitaji vijana ambao ni watiifu, wenye nidhamu, wazalendo kwa taifa lao. Kwa hiyo usitegemee kwamba kesho utakuwa waziri, utakuwa DC, utakuwa sijui nani. Eti ndio wewe. Uzalendo ni maisha yako ya kila siku. Vile unavyoishi na jirani yako, unavyoishi na familia yako, unavyoitengeneza familia, unaipa mtazamo chanya katika kuelekea katika maendeleo, katika shule unawahimiza. Lakini pia kama nilivyosema kwamba tukae mabalozi kwa watu wengine. Lakini pia pamoja kwamba na uzalendo. Uzalendo ni pamoja na kumradicalize mtu. Naposema kumradicalize mnanielewa? Unamuiba adui. Unamlobu? Kwa adui anaweza kama mhalifu, ni adui. Kama alikuwa anaiba, kaa naye. Kuna wengine ana talanta za kuongea, kushawishi, yani kushawishi mtu. Ana talanta hiyo, kaa naye. Mpe hasara za uhalifu na faida za kuwa raia mwema. Baada hapo utakuwa wewe umetekeleza vizuri ilani ya chama, lakini umekisaidia chama katika mustakabali au katika matarajio yake, sababu kila chama kina matarajio.
Ukiwa kwenye chama kifanye kama fursa, wakati una nini? Una sifa. Tutafute sifa zitakazofanya tuishi kama vijana, tuishi kama nini? Kama wazee. Kufuata utaratibu wa nchi ndio maana ya kuwa chama cha nini? Cha Mapinduzi. Ila ukiwa wewe hutaki kufuata utaratibu, utoke kwenye chama chetu, sio ukatuharibia nini? Utaratibu. Chama hiki ni chama cha nini? Cha utaratibu. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo tukubaliane kutafuta nini? Sifa Tuwe nazo, tupate leseni, tupate fursa. Fursa ni nyingi, fursa ni nyingi, ile nyama msijui, hamjakaa na hali vizuri. Fursa ni nyingi sana.